Tazama An-Nisaa TV.
Angalia mwanamke mwingine ambaye ni mwanamke Asia bintu Muzahim. Huyu Asia bintu Muzahim katika juhudi yake kubwa, yeye alimlea Nabii Musa, tena akataka amfanye ni mtoto wake haswa. Lau si Asia basi ingelikuwa Firauni ashamuua Nabii Musa, lakini yeye ndo akamtetea na alificha imani yake, kisha akaamua imani yake aidhihirishe. Firauni kwa kuwa ni mke wake amedhihirisha imani, akaanza kumwadhibisha, akamchukua akamweka kwenye jua, akamtugika na vigingi, yani vijiti, akamsulubu chini katika mikono miwili na katika maguu, tena akataka kumwekea na jiwe kubwa. Asia bintu Muzahim alipoona mambo ni hayo, ilibidi amnyenyekee Mwenyezi Mungu akimwambia Rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Angalia mwanamke mwema, Rabbi ibni li, Mwenyezi Mungu nijengee kwa sababu mimi indaka baitan fil janna. Akataka inda, yani al-india, ataka awe pamoja na Mungu, awe jirani ya Mungu. Hakusema Rabbi ibni li baitan fil janna, indaka. Je, sisi nyinyi wanawake, katika nyinyi nani anasema Mungu anijengee jumba peponi? Wewe utasema Mungu nataka nijenge jumba mahala fulani, mahali pa bichi, mahali pazuri, mahali pa, lakini nataka jumba la peponi. Wanajini min Firauna wa amali, tena niokoe mimi kutokana na Firaun na vitendo vyake na watu wake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe mimi kutokana na watu na madhalim. Basi Mwenyezi Mungu hapo hapo akamuonesha jumba lake peponi. Hapo hapo akamjibisha dua, akamwambia jumba lako ni hili, na akatoa ile roho yake. Hata Firauni akichukua lile jiwe akimwekea, ameweka mwili bila ya roho, hakusikia kama ule uchungu. Asia ndiyo ambaye alikuwa akimtetea sana Musa, Nabii Musa, akimtetea mara ngapi Firauni ataka kumpiga. Maana Musa alikuwa hasikizani kabisa na Firauni toka udogoni mwake, muda akimvuta ndevu, muda akifanya hivi, muda akifanya hivi, mpaka akashuku, akasema labda huyu ndio huyo nimeogopa. Maana Firauni kaogopa asiwe mtume, ambaye kuna mtume wewe utaangamia kwa sababu yake. Hii ni darasa. Tukichukua darasa ya Asia, kwa kuwa wewe mwanamke hata kama ni mema ukipata mume muovu umsubirie. Hakumwambia niache, alimsubiria na akamchukulia.
Unatazama An-Nisaa TV.